A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amin tadhakkuri jiranin bidhi salami mazajta dam'a jara min muqlatin bidami. Am habbat ar-rihu min tilqa'i kadhimati wa awmadha al-barqu fi adh-dhalma'i min idami. Faqa an-nabiyyu fi khulqin wa fi khalqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu tuende tukatazame jambo hili adhimu sana katika siku hii ya leo, ambalo sio lingine bali ni kwenda kutazama dua hii mujarrab sana, ambayo inafaa sana na ulamaa wanawachuoni wameifanya sana na imeleta majibu makubwa sana, nayo si nyingine bali ni dua hii. Lakini kwanza, dua hii inafanywa kwa mtu mwenye matatizo gani? Dua hii inafanyika ikiwa mtu ana biashara yake, lakini biashara yake haiendi sawa. Kutokwenda sawa kwa biashara kuna njia mbili. Inawezekana biashara yako ikawa haiendi sawa kwa sababu hupati wateja, au inawezekana biashara yako ikawa ina wateja lakini yenyewe tu ikawa haieleweki, inasuasua, inasumbua, biashara inakuwa ngumu upatikanaji wake wa bidhaa na mambo kadha wa kadha, ni nuksi nuksi, mikosi mikosi na mambo kadha wa kadha. Walillahi alhamdu, biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo, hebu tuende tukatazame inakuwaje biashara inayokuwa haipo sawa sawa, nini kifanyike, solution yake ili biashara ipate kukaa barabara na sawa sawa. Na kadhalika, au familia yako ikiwa haikusikilizi, wewe baba, watoto wako hawakusikilizi, wewe mama, watoto wako hawakusikilizi. Yaani baba ukiongea unaonekana mke, watoto, familia yote inakudharau. Au mama ukiongea, pengine kuanzia mume mpaka na familia yako yote inakudharau. Sasa wewe unatakiwa ufanye nini ili kutengeneza heshima katika familia yako, na sio familia ya watoto tu, hata ndugu, maana yake mdogo wako, kaka yako, wazazi wako, ndugu zako, jamaa, marafiki hawakusikilizi. Na nje na hapo tunaweza tukasema hawakupendi. Wapo watu wanachukiwa bila ya sababu. Sasa nini cha kufanya? Leo tunakwenda kuwa na solution ya kuweza kufanya kwa wale watu ambao wanajengewa chuki na watu mbalimbali. Na chuki hizi zinaweza zikapanda mpaka katika kazi yako. Yaani bosi wako hakupendi, wafanyakazi wenzako hawakupendi, ndugu zako hawakupendi, majirani zako hawakupendi, kila aina ya wanaokuzunguka hawakupendi. Nini cha kufanya ili kutengeneza mahaba na mawadda, uweze kupendwa na familia yako na bosi wako na ndugu yako na rafiki zako na familia yako, watoto wako, mke wako, mme wako? Nini cha kufanya ili mradi kwenda kutengeneza mapenzi? Insha Allah, naomba sikiliza kwa umakini. Leo tunakwenda kufundisha somo moja tu, dua moja mujarrab sana, ambayo dua hii inatokana na Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina dua yake ili kuweza kufungua mambo na majambo yaweze kwenda sawa sawa.
Lakini pia vile vile kama mtu unataka kuoa au unataka kuolewa, alafu pengine mwanzo mumeo alikuwa mwanamume anayetaka kukuoa alikuwa anakupenda, lakini ghafla kabadilisha mipango. Au mke alikuwa anataka kuolewa na wewe alikuwa anakupenda sana katika uchumba wenu, sasa anaanza kubadilika, hakutaki tena, na wewe unataka kumwoa. Nini ukafanye ili kumrudisha katika mapenzi yake, katika mahaba yake, azidi kurudi na mapenzi yale yale? Kwa sababu sasa hivi wengi wanapenda kutangaza uchumba. Sasa ukitangaza uchumba unataka kumwoa fulani, na kumbuka kuna wengine walikuwa wanataka kumwoa, ndio pale ushirikina unapokwenda kufanyika, watu wanachinja paka mbuzi wanakufanyia kafara, jambo lako lisiwezekane. Watu wanachinja makuku, wanavunja manazi barabarani, njia panda, ili wakutie nuksi na huyo mwanamke akuchukie. Hayo yote yanafanyika. Lakini kadhalika inawezekana wazi kabisa kwamba wewe mumeo, mwanamume alikuwa anataka kukuoa akaanza kukuchukia. Watu washafanya fitna, wanataka waolewe wao. Katika mitaa mtu anafikiria, mbona mtoto wetu aolewi, kila siku wanaolewa wao tu, ngoja tukandamize. Basi vitu kama hivyo vinafanyika sana katika mitaa yetu ya Kiswahili. Mitaa yetu ina uswahili sana, maisha yetu yamejaa sana uswahili uswahili. Sasa nini cha kufanya leo? Nenda kasikilize kwa umakini. Lakini sio hivyo tu peke yake, inawezekana umeolewa kabisa, lakini ndoa ikawa kama kaa la moto, ikawa shida, dhiki, majanga, matatizo, zahma, matatizo makubwa katika ndoa. Nini cha kufanya? Basi sikiliza dua hii ambayo inakwenda kukusanya vyote hivi ambavyo tunavyovisema na kwenda kukusaidia wewe katika siku hii ya leo insha Allah. Lakini kadhalika katika hizi habari za kuoa pamoja na kuolewa, kadhalika kitu kingine cha mwisho, wewe unatafuta kazi, umesoma elimu ya kazi fulani, umesomea, lakini hupati kazi. Kila bosi unayemfuata anakunyima kazi, kila ofisi unayokwenda unanyimwa kazi, kila kampuni unayokwenda kuifuata inakunyima kazi. Ufanye kitu gani ili mradi uweze kupata nusura ya kupata kazi iliyokuwa mujarrab, iliyokuwa sahihi, iliyokuwa barabara, na usikataliwe ukiomba kazi uweze kupata kwa haraka. Nini ambacho kinachokwenda kufanyika? Sikiliza leo ukokotezo wa mambo haya yote ambayo tumeanza kuyasema yanakwenda kufungamanishwa na dua moja tu, ambayo hii ni dua moja nzuri sana isiyokuwa na tabu yoyote. Jambo la mwisho la kumalizia, wewe ambaye umekimbiwa na mumeo au umekimbiwa na mke wako, yaani mke kakimbia, hataki kurudi bila sababu yoyote tu, pengine kuna vishawishi vya ajabu ajabu kavipata, na wewe mke wako unampenda, unataka arudi, harudi, na wewe huna mwingine, huoni mwingine, umekufa umeoza mbele ya macho yake, unatamani arudi yule yule na hataki kurudi, na wewe ni mke wako kabisa wa halali, maana sio mchepuko. Kipo cha kufanya ili mradi kumrejesha mke wako, lipo la kufanya ili mradi kumrejesha mume wako apate kurudi na mahaba yaendelee na ndoa ipate kuendelea. Nini cha kufanya hapa leo? Naomba tuende tukazungumzie cha kufanya katika yote haya, tuweze kupata sahali ya nini cha kufanya ili mradi watu wapate kunusurika na haya majanga ambayo yamekuwa yakiwasumbua zidi ya matatizo kama hayo. Sasa nini cha kufanya? Hebu sikiliza kwa umakini sana. Cha kufanya ni hichi hapa. Solution leo imepatikana insha Allah. Utakwenda kusoma dua hii. Hii ni dua mujarrab sana. Kwanza kabisa, siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano utaanza, hiyo siku ya Jumatano utaanza kufunga. Jambo la kwanza ni kufunga swaumu. Itakuwa ni kama zile sunna za Alhamisi na Jumatatu, lakini wewe utaanza Jumatano. Utafunga kuanzia siku ya Jumatano. Na kwa nini Jumatano? Kwa sababu Jumatano ni moja kati ya masiku mazuri sana. Na nakupeni ushauri kwa yoyote yule ambaye anataka kufanya jambo lake lolote, biashara, sijui shughuli yoyote ile, Unataka kufungua leo ndio unaanza, basi anza katika siku ya Jumatano. Ni katika masiku mazuri. Inshallah tutakuja kuielezea siku ya Jumatano ikoje na kwa nini tunapewa mafunzo ya unapotaka kuanza jambo lako uanze katika siku nzuri, ni siku ya Jumatano. Nini sababu yake? Muda leo hautoshi kuweza kuyaelezea haya, lakini inshallah ipo siku tutakuja kuelezea. Lakini penda sana katika mipango yako, katika majambo yako, katika kila ambacho unachotokiendea, unatamani hata kwenda kuomba kazi, nenda siku ya Jumatano. Hata unatapotaka kufungua biashara yako, labda hoteli, anza siku ya Jumatano. Unapohamia katika nyumba yako, nenda katika nyumba yako mpya, lakini soma Wasila Tushafi, anza katika siku ya Jumatano na hamia siku hiyo hiyo. Na ikibidi kama unaanza na dua, basi umeanza siku ya Jumatano, basi kuhamia usubiri. Kama unataka kuhamia siku za mbele, subiri mpaka ifike siku ya Jumatano uende ukahamie. Mambo yako mengi yaanze siku ya Jumatano, utaiona siri ya mafanikio yake insha Allah. Sasa basi, utaanza kufunga siku ya Jumatano, alafu utafunga tena siku ya Alhamisi, siku inayofuata, na utafunga na siku ya Ijumaa. Lakini hiyo siku ya Ijumaa ambayo utakayofunga, masharti yake na maelekezo yake ni kwamba asubuhi utakapoamka ukiwa upo katika swaumu umefunga, utakachokifanya utajitahidi uende msikitini mapema siku ya Ijumaa kwenda kusali. Siku hiyo nenda mapema sana msikitini kwenda kusali. Lakini ukifika pale msikitini mapema hiyo, nini cha kufanya? Cha kufanya ni kwamba wakati unatoka nyumbani kuelekea msikitini, basi uhakikishe usifike msikitini bila ya kutoa swadaka. Hakikisha unamtafuta mtu unampa swadaka wakati unaelekea msikitini. Sadaka ya sukari, sadaka ya unga, sadaka ya mchele, sadaka ya chochote, au ukaamua kutoa fedha, ukamwita mtu ukamwambia, bana, sadaka yangu hii katika siku ya Ijumaa ya leo, mimi kabla sijaenda kutoa msikitini naanza kutoa huku mapema. Ukampa hata fedha, hii sadaka yangu inshallah. Siku ya Ijumaa ukatoa sadaka kabla ya kufika katika msikiti. Baada ya kumaliza kutoa sadaka, sasa utaelekea msikitini. Pale msikitini nini ambacho utakwenda kukifanya? Utafika pale utasali kama kawaida. Kwanza fanya sana ibada zako za kumsalia Mtume, istighfari mbalimbali mpaka muda wa sala, muda wa hutuba umalizike. Umesikiliza hutuba yako, unaingia sasa kwenye kufanya ibada. Wakati panafanyika ibada, pamemalizika kufanya ibada, basi wakati umemaliza, kama kuna mawaidha, sikiliza ile mawaidha. Yakiisha, kaa pale pale, usiondoke katika msikiti wako, usiondoke. Hakikisha unafanya haya yafuatayo. Utakaa pembeni, alafu utafanya yafuatayo. Yapi hayo? Utasoma dua hii ambayo si nyingine, naomba uifuatilie vizuri kabisa kwa umakini, ambayo pia dua hii ni hii ambayo pia tunakuwekea katika skrini yetu, tunakuandikia ili upate kuisikiliza na pia upate kuiona kwa macho, ili mradi uweze kuisoma na uweze kuitumia. Na dua yenyewe ndio hii ambayo tunakuwekea hapa katika screen. Isome dua hii, ifuatilie jinsi inavyosema, na we uisome dua hii, na dua hii uiandike pembeni katika daftari lako, katika karatasi lako, ili uende ukaitumie siku ya Ijumaa kwa kadhia hizi ambazo tumezizungumzia kwa muda huu na wakati huu. Ni ipi dua hii? Hii hapa inasema hivi: Allahumma inni as'aluka bismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada huwa arrahmanur rahim. Wa as'aluka bismika bismillahir rahmanir rahim la ilaha illa hu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawm alladhi mala'at 'azamatuhu as-samawati wal arda. Wa as'aluka bismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa hu 'anat lahu alwujuhu wa khada'at lahu ar-riqab wa khasha'at lahu al-absar wa wajalat al-qulub min khashya wa darabat minhu al-uyun an tusalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad an tu'tiyani hajati. Kisha ukishamaliza kusema maneno haya, an tu'tiyani hajati, alafu utaanza kusema mambo yako unayoyataka. Sema kile unachokitaka. Nataka kazi, nataka familia yangu inisikilize, nataka mke wangu anisikilize, nataka fulani arudi, nataka hiki na kile. Katika haya yote ambayo tumeyasema na tumeyasemea kwamba yanaweza kukidhiwa na dua hii, basi utayatilia nia. Insha Allah biidhnillahi alkarim, utaona maajabu ya kitakachotokea. Umefunga siku tatu na hiyo siku ya mwisho umekwenda kuisoma dua hii pale msikitini. Kwa uwezo wake Allah jalla fi ula, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali na atakufanyia wepesi katika mambo yako, na mambo yako yatakwenda vizuri, mambo yako yatanyooka, yatakuwa barabara kwa uwezo wake Allah jalla fi ula, insha Allah. Jambo la pili, hii ni dua mujarrab, watu waifatilize iweze kufanya kazi katika nafsi zao. Lakini kingine kikubwa sana, ikiwa mtu amefungwa jela, yuko jela, mfungwa tayari, au yuko maabusu, huyu ni mfungwa au maabusu, bado hajahukumiwa kifungo, au umefungwa jela, hili ndilo kubwa zaidi. Lakini pia wapo watu wamefungwa kifungo cha maisha, hawatoki, manake maisha yao yote ni jela. Lakini wapo watu ambao wana vifungo, wamewekwa, wamehukumiwa kunyongwa, lakini wako jela, manake hao hawatoki, wanasubiri hukumu ya kunyongwa. Wapo watu wamefungwa vifungo tofauti tofauti, baadhi ya vifungo vya kuonewa na kuna vifungo vingine pengine umekufanya kweli, lakini unataka kukiri na kutubu mbele ya Mola wako, ya Rabbi, hili kosa ni kosa na nimefungwa kwa kosa kweli, lakini Mola wangu ninatubu na ninakiri, sitarudia tena, najirudisha kujinyenyekeza kwako ili nitoke katika hii jela, alafu kisha ya Rabbi sitarudia tena, unisamehe. Basi nakuhakikishia jela utatoka kwa kufuata hichi ambacho ninachokwenda kukifundisha sasa hivi. Utatoka jela uwe una makosa. Baada ya kutoka kwako jela, uache kweli kile ulichokuwa unakifanya, kwa sababu umemwomba Mungu akutoe kwa kosa ambalo umelifanya kweli. Yaani hapo umeomba msaada kwa Mungu akusaidie, manake unakiri hutarudia tena. Sasa sio unatoka alafu unakwenda kurudia tena. Ukikamatwa safari hii unakufa kabisa, manake pigo utakalolipata sio pigo lile la mwanzo, kwa sababu umemdanganya Mungu. Sasa nini cha kufanya ili mradi uweze kunusurika jela? Cha kufanya sio kingine bali ikiwa umefungwa jela, fanya hivi: utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 1000 mchana na usiku, ikiwa na maana kwamba utaigawa bismillahi hii mara 500 asubuhi na mara 500 usiku. Utaisoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim mara 500, lakini usiku tena utaisoma mara 500, mchana na usiku tunamaanisha. Sasa basi, bismillah hii Arrahmanir Rahim utakachokifanya utaisoma kwa muda wa mwezi mzima. Soma hii muda wa mwezi mmoja mfululizo, kila siku asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Basi nakuhakikishia kwa uwezo wake Allah utatoka jela na utakuwa salama. Ila sasa ukirudi uraiani uwe umekiri kuacha, na kama utaendelea na tabia zako zile zile za makosa uliyoyafanya, maana yake hata kama hujafanya kosa, hata kama utajidhibiti vipi, utakamatwa, na kama sio kukamatwa, basi utapata madhara makubwa ambayo haujawahi kuyaona tangu dunia umeumbwa katika maisha yako. Haya ndio madhara ambayo utakayokwenda kuyapata baada ya kuto kukiri kosa lako mbele ya Allah, wakati Mungu tayari amekwisha kufanyia nusra na amekwisha kukusaidia. Kwa hiyo tufanye juhudi ndugu zangu, Tufanye makusudi ya kuweza kurudi katika kukiri kuacha makosa, ili mradi Mwenyezi Mungu apate kutubeba, Mwenyezi Mungu apate kutufanyia sahali na kutuongezea kheri na baraka katika maisha yetu biidhnillahi ilkarim. Inshallah ndugu zangu, katika siku hii ya leo kwa uwezo wake Jalla fi ula tuweze kuishia hapa katika somo letu, lakini inshallah tusiache kusubscribe katika channel yetu, tusiache kulike katika channel yetu, na pia tusiache kucomment, ili mradi kuweza kututia moyo wa kujua kwamba kumbe tunachokifanya watu wanakifuatilia na wako pamoja na sisi. Kwa hiyo haya yote utayapata baada ya kusubscribe katika channel yetu, lakini kushare ili na wenzako pia wapate kuona, uweze kupata thawabu, nasi wafundishaji tuzidi kupata thawabu insha Allah. Ndugu zangu, ulikuwa nami ndugu yako Ustaz Muhammad Kundian At-Turiyu, na mpaka sasa bado nipo katika ardhi ya Babati Manyara. Tupo hapa katika ardhi ya Babati Manyara, na tarehe 23 pamoja na 24, siku mbili hizi tutakuwa tuna dua kubwa sana, dua hii ya kinga pamoja na visomo vizito kabisa. Dua hii itafanyika katika ardhi ya Manyara Babati, katika ukumbi wa CCM. Kwa hiyo tunakutangazieni watu ambao mpo jirani na Babati, kama uko Arusha unaruhusiwa kuja, kwa sababu hii ndiyo dua ya funga mwaka na fungua mwaka, dua ambayo inakwenda kusafisha matatizo ya watu, dua ambayo inayokwenda kuleta nuru katika mji pamoja na katika maisha yako. Inshallah, kama uko Arusha unaruhusiwa kuja kushiriki katika dua hiyo. Kama upo Babati pia njoo shiriki katika dua hiyo. Kama upo Singida, upo sijui Kateshi, enda Saki, enda Gao, sijui Mamire huko, kuna miji inaitwa Kondoa huko, kuna Hurui, kuna Kashi Hurui, kuna sijui Dachenche, kuna Disa, kuna Madisa, kuna vijiji vingi huko maeneo ya Kondoa ambavyo viko jirani jirani na hapa Babati. Wote nyinyi mnakaribishwa. Nafikiri matangazo mengi tumekwisha kutangazieni, ripoti nyingi mmekwisha zipata, watu wengi mmekwisha pata ripoti za dua hii. Kwa hiyo mnakaribishwa siku ya Jumamosi, maanake ni kesho kutwa tu hapa, ya tarehe 23, tarehe 23 siku ya Jumamosi mpaka tarehe 24. Dua hii itafanyika siku mbili. Ni dua ambayo kafara yake atakuwa ni mnyama ngamia, na tayari ngamia tunaye na tumekwisha mleta. Kwa hiyo atachinjwa siku hiyo, na watu kila mmoja atapata kipande cha nyama ya ngamia. Hii itakuwa ni komboleo la matatizo yako. Insha Allah, watu wote mnakaribishwa katika dua hiyo. Na kufikia hapo nisiwe tena na mengi zaidi ya hayo. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.